Mchakato wa kuboresha kikosi cha Young Africans bado unaendelea kushika hatamu maeneo yale ya Jangwani. Mchakato wa kuhakikisha Young Africans inakuwa ni timu tishio Afrika, mchakato wa kuhakikisha Young Africans inakuwa ni moja kati ya timu bora Afrika, aliwahi kunukuliwa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said alipokuwa anahojiwa na chombo kimoja cha habari nchini Tanzania. Anaitaka ama anahitaji ama anatamani Young Africans iwe ni timu ya namna gani? Yeye binafsi alieleza kwamba anahitaji Young Africans iwe ni timu ambayo mtu akiitamka basi kila mmoja awe anatetemeka, anashituka na of course na kushangazwa kwa mafanikio, lakini pia kwa ukubwa ambao watakuwa nao barani Afrika. Ni target ya Engineer Hersi Said akiwa na makamu wa rais of course Arafat Haji ambaye pia hivi sasa anafanya majukumu ya kibenki pale visiwani Zanzibar. Hicho ndicho ambacho kuna namna moja ama nyingine Young Africans wamekuwa wakikifanya, na huu ni uwanja wa Taifa ambapo kimsingi umetumika kumtambulisha Prince Mpumelelo Dube, nyota wa Young Africans ambaye of course ni tegemeo kwa msimu ujao katika upachikaji wa magoli akisaidiana na Clement Mzize. Tunamzungumzia Waridi, nyota bwana mdogo mwenye umri wa miaka 23 kwa mujibu wa jarida la Mwananchi, lakini pia kwa mujibu wa jarida la The Guardian ukiwa wanaelezea juu ya umri sahihi wa nyota wa Young Africans Clement Mzize. Ni ukweli ama ni uhalisia kiasi gani? Anayetambua ni Clement Mzize na wazazi wake. Sisi tunatakiwa tutambue ya kwamba ni miaka 23.